Fanya hivi. Twende tuombe solve hizo story.
Hapana, niache.
Twende tu.
Hapana, no.
Walai, ona hii crowd yote bana. Ona tu hii crowd yote. Twende tu tuongee.
Niachane, hapana, usinishike.
Twende tu solve hizi.
Of all the people mwenye unaweza cheat nao, una cheat na auntie.
Sasa unaonyesha.
Hakuna hata kitu tunafanya.
Tutulie tu kwanza, cheki. Cheki.
Unanikasirisha, niache. Una ni bo, unanikasirisha sana, unanibo.
Ah, msitandikane sasa.
Unanibo. Unanikasirisha.
Unaona hata tuna Hello, hello, hello guys. Have you ever woken up and found yourself in one, two or more WhatsApp funeral contribution group? And by the time you contribute to one, another one just pop and you feel like good news to everyone. For the first time in Kenya, for the very, very first time, guys, Jamcall Compassion Limited offers you the best last expense cover. Imagine with as low as 80 Kenya shillings, yani 80 bob peke yake tu per month, you stand some of the best services. Saizi the world is digital. Janjaruku jipange mapema. Let's limit the term nitumie kitu nimepatwa na msiba and avoid future disappointments in case of such situations. And the best part of it guys, hata kama uko mashinani, Nairobi, Mandera, Migori, Ushago, part yoyote of this country, Jamcall is just a single call away. For more packages, for our services, do visit us through our social media handle or call us through our number. Jamcall, always there for you. Mambo vipi kama kawaida, this Comrades Flavour, your number one comrade online TV, where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, if you're new here, you know how we do it. Subscribe, subscribe, road to 200,000 subscribers, mazee. Bonyeza hapo 2 seconds of subscription. Thank you very much. I don't want to talk too much. The mood is not that fine. Remember the most, actually that is the most heartbreaking stuff I've ever come across since my loyalty test of this lovely couple, right from high school up to this level. Could it be 4, 5 or 6 years? I think it was 6 years. I decided I have to do a follow-up because I feel like these people should not lose this thing because of something that we are still not clear. So I gave them second opportunity. Apparently the guy has not arrived, but I'm with the lady. So sitaki kuongea sana. Let's just jump direct into what brought us into this segment, guys. Karibu sana, mami.
Asante.
How is the mood? How is the going? How is everything?
I'm not that good, but najaribu ku heal.
Kuheal. Speaking of healing, yeah, Yoga ametuambia nakuja just to inform people. So I want to do your side na nisikize part yake this time, ndio nisikie hizo contradiction ama what is that apparent. Maybe haezi ongea ukweli mbele yako ama huwezi ongea ukweli mbele yake. Give me the history of you and your lover. Is it 5 years ama ni uongo?
Na ni five kwanza hata inaelekea six. Tulianza kudate tukiwa form two.
Form 2.
Yeah. Okay, form two as in tulimeet ya form two, but tukaanza kudate officially form four. Then tuka move in.
So nyi from high school mlikuwa mna date?
Like tulikuwa tuna crushiana from form two, form three, then form four we started dating.
Mixed school hiyo sasa ni Victory School yenye ulisema Kisumu or private?
Yeah. Yeah, private. Yeah, so tukadate, like ilikuwa too fun, like ilikuwa relationship yetu mi na juu niliombea huyu msee before ni meet na yeye. So nilikuwanga naomba Mungu anipatie mtu atakuwa loyal, mtu atakuwa mzuri, like mtu atanipenda, unaona? So nikafeel amekuja my way because of God, unaona? So kufika venye ilifika hivi juzi, ilini hurt sana. Despite Laura ni auntie yangu, alafu ni mwenye the best auntie I've ever had from my mom's side.
Hey, speaking of Laura, sa nataka unipatie short story of this Laura, this aunt of yours.
So huyu Laura like alikuwanga anakuja shule saa zingine anatuletea ma nini inaitwa shopping. So unajuanga tu shule kuna kusota. So atakamna shopping shule atuletee mashuge nini. Okay, alikuwa ananiletea, but now since he was my guy na alikuwanga anajua, alikuwa anatuletea ananiambia patia beshte yako pia, unaona vitu kama hizo, share juu alikuwa amenipenda.
So we shared a lot shule, mi na huyu, unaona, na auntie alikuwa anatu like ilikuwa relationship ingine siwezi ona ikiisha.
Mm,
Si hata siwezi ona kama huu ni auntie yangu amefanya hivyo. Unaona?
mm,
Kuna time ingine hata nakumbuka holiday, I think ilikuwa Valentine ya 2021.
mm,
We went to Mombasa, hata tukashoot vida YouTube. Tukaenda Mombasa, alitu invite, akatupeleka, akatubukia hoteli.
mhm, mhm,
She paid everything, unaona, tujienjoy, to have fun, unaona.
mm,
So mi sometimes nilikuwa naenda kwa beach na mwacha huko na huyu mjamaa, so kuwa najua kuna venye kuko, unaona. Yani kulikuwa like vitu zenye zimefanyika by the Steve, mi sielewi like vitu zilikuwa zinafanyikaje behind the doors. Juu unajua time yenye huyo alikuwa ananiambia naenda ball, mi nilikuwa najua like ni kitu anaenda kucheza. Hata photos hakuna siku ya Mei nitumia ati so anacheza game ama nini, unaona.
mhm,
So mimi sielewi juu imefika point ingine, okay, mi sijai mshuku, but kuna venye tu pia nilikuwanga naona tu kuna vitu zingine alikuwa ananificha, but sikuwahi mshuku to that level, unaona. So by the time imefanyika, alafu ikakuja kuwa na auntie yangu, ndio sasa hizi vitu zina line up, ye kwenda Mombasa, ye kucheza ball, kumbe hizi messages zote mi napatanga, unaona. So it's all about you auntie, unaona. Imenibo, imeni hurt sana, sijui venye itakuwa, but like nime lose a lot. Like sahii hata tukiachana naenda ku lose a lot. Account tuna share nyumba, tuli move in pamoja, we both pay rent, pesa ya food si wote tunatoa, unaona.
mm.
Like relationship yetu it's all about togetherness, unaona. So place imefika inani hurt sana, hata sijui.
Unajua such love trial nimezionanga tu kwa movies, some soap operas, lakini sijai jua in reality we can encounter such a thing. Speaking of which, this guy, your auntie, na your auntie akona bwana ama ana bwana, na what age is she? Can you just define juu sijai these things happen in African setup. Unajua nazionanga tu kwa American movies na soap operas.
I think ako 40 tu venye nilisema. Ako 40 na bwanake aliwaliachana na bwanake ile time ya corona. Venye corona ilikuwa inaingia ingia hivi 2020 waka break up, unaona. So kuna time hata nakumbuka bwanake akiniambia kuna kitu ataniambia, but so unajua bwanake hakuna siku yote bwanake ashainitext akaniambia ati acha nitakwambia kitu. So I was eager to know, so nikarudi back nikamuuliza, kwani nini ulikuwa unataka kuniambia? Akaniambia ah, achana tu nayo. So unajua nikikaa chini sasa nikikuja kufikiria juzi nini imefanyika, ndio nakam kurealize ama huyu mtoto labda, unaona. Juu kama anamwambia ati niekee aleki vizuri, sijui mchunge poa. I never know. Unaona? I never know. Things happen venye pia hii may happen. So mi hata to do with the kid sijui juu hata hana bwana. Sahii sijui naelekea one year and something hana bwana.
Kama bwanake ni bwanako pia. That could also be an option.
Ndio hiyo ndio saa nadhani ni hivyo.
We guys, hey, hapa tunatakanga tu wale watu wanaweza solve this thing. So you and your guy, cause hey, story yenu inauma sana. Ndio hiyo mmeanza YouTube pamoja. You guys live together. You literally do everything together, meaning he's your better half too, si ndio?
Yeah.
Where is he right now? How do you live after all these incidents? Yeye amelala wapi? We ulilala wapi?
Okay, si bado tu tuko kwa nyumba pamoja but we don't talk to each other. So yeye analalanga sitting room, mimi niko bedroom. But hatuongeleshani at all.
So ni so bad sana. Are you willing in any way to forgive?
Mi bado sijui, Steve, sijui.
Has in during your 6-year relationship, juu mlianza high school up to now, has any of you ever cheated ama has any of you ever fallen outside love?
No, never. Never, no, not that I've known now, but before mi sijaijua, sijai hata tujai kuwa na hizo makushukiana problems.
Imekuwa hivyo hata huja encounter your guy with any other lady different, achana na sasa these aunt cases.
Never.
Could it be hata ni auntie yako labda alimchinjia and he just fell a victim na things happened?
Inaweza kuwa juu Mombasa iko na vitu mingi, you never know, so mi sijui.
So guys,
Hata auntie mwenyewe ashike hata phone yangu tangu ever since hii story ianze. Sijui aliwatch ama sijui huyu alishampigia akamwambia usikuwe ukishika simu zake. I don't know.
niangalie namba ya auntie uniekee hapa tafadhali. Nibonyezee hapo kwa hii simu. Auntie from Mombasa. How I wish ninge travel to Mombasa to see this auntie face to face. Anaitwa Laura. Laura, tafadhali usihangaishe wapenzi tafadhali. Yako ikikataa acha hao wadogo wapendane. 40 years. Tutakutafuta tukupost. Uachane na watoto wadogo jameni. How old are you?
24.
24. How old is your guy?
Ako 25.
25. Laura ako 40. Wamama jameni, wamama, wamama, wamama. Achaneni na vijana wadogo tafadhalini, or we will expose you na nikuweke kama thumbnail ya hii YouTube ndio watu wakuogope kidogo. Hey, Laura from Mombasa.
Customer, the number you have dialed is temporarily out of service.
Hii ni namba ya Laura. Temporarily out of.
Eh, ni namba yake. Si unaona? Mi kwanza jana I think ni juzi ama jana. Nilikuwa na mkola kwa nashika simu. Ilikuwa ina ring but ashiki. Then leo I think asi leo ni jana usiku. Jana morning alikuwa anashika phone, jana usiku akazima simu. Ndio bado naona ni mteja.
Guys, I don't want to talk too much. Let me wait for the guy. I want to have his side of the story, then have this Sue. Ndio we solve something based on truth. Hata mi ningependa watu bana. If you go watch their YouTube maze, these people are loving. Nyi mlikuwa living dream. Nimeona YouTube yenu and you people are looking so much loving sana. YouTube nani amebaki nao so far?
Na ni mimi tu.
Hey, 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 this is so hurting, guys. But before we get to this solution, let me listen from the guy's side. We'll take our time. Hiyo time ataingia, I hope akuje. Then hopefully tuone what next. Kata washa washa, ndio jamaa na kam nakuja na wasiwasi.
Unaona venye anakuja hata hana stress.
Ndio kuwa kuwe na stress gani sasa?
Hana hata stress. Na ndio kitu inanikasirisha sana.
Hacha tuchill.
Unajua hata tangu tukue kwa nyumba, wala hajaongea kuhusu hii issue. Ana assume tu.
Acha tusolve hii kitu. Mi nataka mrudiane, labda ana ile nini. Mzito. Tumekuchill buda, keti tu hapa kando, keti tu hapa kando to solve hii kitu once and for all, tusi waste time. Hey, buda, ona kitu umefanyia mama ongei, umeniacha amechemka. We mwenyewe nimekucall mapema ndio unakuja saa hii bana. Anyway, sitaki hata ku waste time yote.
Nilikuwa busy kiasi.
We want to jump into the topic, tumalize story, tuende haraka, tuende zetu. Juu sitaki mwachane mazee. 5 years, 6 years, hiyo ni very long time mazee. So what mama wants to hear, speak the truth once and for all, tumalize story.
The truth as in the truth.
What happened? You know you've been to Mombasa, unasema unaenda kucheza football, apparently unaenda kuona your aunt, her aunt Laura. Kama mtoto pia ni wako, unasema tu, unakubali ndio. She's willing to forgive you. Sema tu ukweli, story iishe.
Kweli. Lakini si ni ukweli tu vile nasema. Hizo stuff like hizo stuff nini, hakuna kitu ya ukweli hapo. Hizo stuff ulisoma, akasoma, akakatch. Hakuna kitu ya ukweli hapo. Yeah. Hakuna kitu ya ukweli. Kucheza ball ni ukweli, nachezanga ball, naenda Mombasa, naenda wapi. But stuff ya auntie ati namcheza na auntie, hiyo si ukweli.
Hiyo ndio kitu inanikasirisha Steve.
Hiyo si ukweli.
Hiyo ndio kitu inanibo. Juu hataki kuadmit anything. Hataki kusema ukweli.
Bro, kubali.
Unaona, kwani hizo messages zilikuwa hizo ni messages zimetoka mbinguni?
Hata njugu likuliana, kubali tu.
Kwani hizo messages kwani jokes?
Hizo ni jokes. Hata we brother ukiangalia, like ukiangalia tu vizuri, unaweza kula njugu uende ulale na msee. Wala hata ina make sense. Haimake hata sense. Hizo ni text. Hizo ni text tu. Hakuna kitu ya maana. Like hakuna kitu ya ukweli hapo. Sasa inakuja aje na kula njugu ati niende nikutane na auntie ya bebu wangu shwari.
Sasa hizo message ni za nini?
Hizo ni messages tu.
Hizo ni za nini sasa?
Bro, kubali tu. Mama, this lady loves you mazee.
Za nini na auntie? Usiungetumia hata dem mwingine. Ungeniambia ni jokes mimi ningeelewa. Auntie.
Sasa unajua Sasa demu mwingine angelewa. Sasa auntie yake, bro, auntie yake surely, auntie yake surely.
Ah, we hakuna kitu unaniambia. Steve, acha hii kitu iishe. Hakuna kitu wewe ananiambia, hakuna kitu ananiongelesha.
Usikue hivyo.
Hapana, hakuna kitu unasema.
Usikue hivyo.
Mmeenda, mnajua mmeenda through much, haufai kunini hivi.
Walai si uongo. Kwanza
Kitu kama hii mazee.
Aseme ukweli, unaona?
imekuwa hell sana manzee, but hataki kunisikia, unacheki, hataki kusikia.
Aseme ukweli ama mi niende, unaona?
But hakuna kitu ya ukweli hapo mzee.
Say the truth or I leave. Say the truth or I leave. Sawa? Wewe unaweza enda, wewe unaweza enda.
Sasa niseme ukweli gani?
Unasikia? Unaweza enda.
Naweza enda aje?
Eh? Unaweza enda. If you can't solve anything, leave me alone. Sawa? If you can't solve anything, leave me alone. Juu kitu ni asifu unaitupa ni asifu tujatoka hata mbali. Asifu hata hakuna kitu tumebuild together.
Babe, najua.
Unaona? Asifu hakuna hata penye tumetoka, unaona? Umejua background yetu penye tumetoka. Unajua everything we've gone through.
Najua, ndio maana
You've known everything we've invested in all these years. Alafu nataka kuniambia pati you can't solve something kitu umekuwa ukifanya. You've been cheating and you can't say the truth. Mpaka hapa mbele ya kamera bado unadanganya. Umetoka huko home kukuja nini kufanya nini hapa basi?
sidanganyi. Sidanganyi, sidanganyi, sidanganyi.
Udanganya.
Nakwambia ukweli manze. Ni kweli nasema.
That is all.
Acha niende.
Unaenda aje?
Acha tu niende. Huyu hakuna kitu anasema hapa mbele ya kamera.
Unaenda, si ukae, si tumeitwa hapa hivi tuongee. Si ukae chini.
Hakuna kitu unaniambia wewe.
Kaa tu chini kwanza. Unaenda aje? Unaenda aje? Si ukae tu chini.
Ah, we. Steve, acha huyu hakuna kitu tunasolve hapa. Huyu achana naye.
Kaa tu chini kwanza. Kaa tu chini kwanza tuongee.
Wacha tu break, acha hii kitu iishe.
Sasa
Acha tu iishe, juu hakuna hata kitu tunafanya.
inaisha aje? Inaisha aje? Tutulie tu kwanza, cheki. Cheki.
Unanikasirisha niache. Unanibo, unanikasirisha sana, unanibo.
Ah, ah, msitandikane sasa.
Unanibo. Unanikasirisha.
Unaona hata tunashtua watu.
Cheki, cheki. We tulia tu kwanza.
Usinifuate. Nimesema usinifuate, sawa? Nimesema usinifuate. Nimesema usinifuate.
No say, no say. Kata tu hii. Kata tu.